Ugatuzi utapigwa jeki mwaka huu wa kifedha kufuatia nyongeza ya mgao wa fedha za kaunti kutoka shilingi bilioni 316 hadi shilingi bilioni 370.
The amounts that now will be included is the national shareable revenue at the national level, which is 1.3 trillion. And then, of course, we'll have the equalization fund of 6.8 billion, and also the county equitable share of 370 billion.
Bunge la Taifa leo asubuhi limepitisha mswada wa mgao wa fedha ambao unafaa kutiwa saini na rais kabla ya wiki ijayo kuepuka kupitisha tarehe ya mwisho kulingana na katiba. Hata hivyo, wabunge wameelezea wasiwasi wa kaunti kushindwa kuendeleza shughuli zao, kisa ni wizara ya fedha kuchelewesha kutuma fedha hizo kwa wakati unaofaa.
When the Division of Revenue Bill and the County Allocation of Revenue Bill are passed on time, the county governments are able to have a realistic estimation of their resource envelope and to finalize their annual budget estimates accordingly.
Wabunge pia wanataka magavana kuwajibika kutokana na madai ya ufujaji wa mabilioni ya pesa za umma. Mswada huo sasa umependekeza kuwa magavana wanyang'anywe ruzuku wanazopewa na washirika kutokana na madai ya wizi.
This money, to oversight it even by the legislature is a problem, particularly the donor money.
Mswada huo utatumika katika kuangazia bajeti ya mwaka 2021 mwaka 2022 itakayosomwa mwezi wa 6. Giverson Maina, K24, Nairobi.